Wangetamani kufahamu kuna umuhimu gani wa sensa na kuna uhusiano gani wa sensa na maendeleo.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Labda niseme nini tunavyosema maana ya sensa. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu mzima wa kupanga, kukusanya, kuchakata, kuchambua na kusambaza taarifa za watu, taarifa za kidemografia, kiuchumi na mazingira kwa ajili ya kusaidia utungaji wa sera, lakini pia kupima utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Kwa maana hiyo, sensa ya watu na makazi itatuwezesha kukusanya taarifa ambazo zitatusaidia kufahamu idadi ya watu, tuko wangapi, kwa jinsi zao, wanaishi wapi, kiwango chao cha elimu, hali yao ya ulemavu, wanafanya kazi gani na taarifa nyinginezo nyingi za msingi ambazo zitasaidia sasa serikali kuweza kupima na kupanga mipango ya maendeleo kulingana na takwimu. Tunakuwa sasa na vigezo vya kitakwimu, wanafanya maamuzi yenye vigezo vya kitakwimu.
Sasa tuangazie nani ambaye anapaswa kuhesabiwa, na nimeliuliza ile makusudi kabisa. Kwa mfano, mama anaweza kama ametoka kujifungua, amerejea nyumbani, mtoto ana siku 2 na siku ya sensa ndio imefika. Je, mtoto yule anahesabiwa? Kwa ujumla nataka kumfahamisha mtazamaji ni nani ambaye analengwa na zoezi hili la sensa ya watu na makazi.
Ninashukuru sana. Swali lako ni la msingi sana kwenye sensa ya watu na makazi. Ambao watahesabiwa ni wale wote, watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya nchi yetu usiku wa kuamkia tarehe 23, ambayo tarehe 23 ndo siku ya kuhesabu watu. Kwa hiyo wale wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya nchi yetu tarehe 22 kuamkia 23, wale wote watahesabiwa. Na watoto ambao watakuwa wamezaliwa kabla ya kuamkia siku ya sensa, na ina maana wamelala kuamkia siku ya sensa, hawa watahesabiwa. Lakini wale ambao watazaliwa baada ya saa 6 na dakika 1, hao hawakuwepo kwenye census night, kwa hiyo hao hawatahesabiwa. Kwa hiyo kuna miongozo mbalimbali ya Umoja wa Mataifa ambayo ofisi zote za takwimu duniani zinafuata katika kuhakikisha kwamba taratibu za kukusanya taarifa za watu zinalingana na ubora ambao unakusudiwa.
Hapo sasa napata tabu kidogo unaposema kwamba wale ambao wamelala usiku wa kuamkia ile siku ya sensa ambayo ni tarehe 23 Agosti, na tulikuwa tukisikia kwamba mkuu wa kaya ndiye ambaye anatoa zile taarifa za wanakaya wake. Kwa hiyo naye anajua ni atapaswa kufahamu kama ni wale waliolala, kwa sababu naweza nikawa nina mwanakaya wangu, mtoto wangu, lakini siishi naye, lakini nikiambiwa nitaje idadi ya wanangu nitamtaja na yeye.
Sawa sawa kabisa, na ndio maana tunaelimisha Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na makamisa wetu wa sensa, lakini pia tuna kamati za sensa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi za chini kabisa za kitongoji na mitaa kwa maeneo ya mjini. Tunafanya kazi ya uelimishaji, lakini pia kuna waandishi wa habari kama nyie leo hapa tunaelimisha kwamba watu wote watakaolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa inabidi wahesabiwe, na hata kama hujalala kwenye kaya yako, umelala sehemu nyingine, utahesabiwa kule ulikolala. Hii ina faida nyingi sana kuhakikisha kwamba hatuna double count. Lakini pia hii tunaita de facto procedure ya sensa ya watu na makazi, ambayo kwa namna nyingine zina elementi za de jure, ambayo tunamuuliza pia yule mtu ambaye tunamhesabu au mwananchi, tunamuuliza kwa kawaida huwa anaishi wapi. Kwa hiyo tutapata taarifa za watu wote waliolala nchini, lakini pia tutapata taarifa za kwamba hawa watu wanaishi wapi, ili sasa hata wakati wa ugawaji wa ile keki ya taifa, serikali inafahamu kabisa eneo A au kitongoji B kina idadi ya watu kadhaa wenye umri kadhaa ambao wana elimu ya kiwango fulani, wanafanya kazi fulani, hali ya huduma za jamii katika kile kitongoji au katika ule mtaa ikoje. Kwa hivyo basi itasaidia sana kuweza kupanga na kupima utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo serikali imejiwekea.
Kwa nini sensa ya watu na makazi imekuwa ikifanyika kila baada ya miaka 10 na kwa nini si chini ya hapo pengine?
Ya sensa ya watu na makazi ni zoezi kubwa, ni zoezi la kitaifa, ni zoezi ambalo linahitaji rasilimali kubwa ya fedha, linahitaji rasilimali kubwa ya watu, linahitaji resources nyingi, teknolojia na resources nyinginezo nyingi sana. Na kulingana na makubaliano ya Umoja wa Mataifa, nchi zote duniani zinafanya sensa kila baada ya miaka 10. Lakini nchi nyingi duniani sasa zinaendelea kuboresha zile taarifa za kiutawala za uzazi, vifo na upatikanaji wa huduma mbalimbali, lakini ili sasa kuweza kupunguza ule mzigo wa sensa iweze kufanyika kila baada ya miaka 10, lakini isitumie tena resources kubwa kama jinsi ambavyo nchi nyingi hasa nchi zinazoendelea tunaendelea kufanya. Kwa hiyo hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi imeanza kuwekeza sana katika kuimarisha takwimu za kiutawala ili kuhakikisha kwamba lile dodoso la sensa litakapokuja 2032 litakuwa na maswali ambayo sio mengi sana kama sasa hivi, na tutakuwa sasa tunaweza kupunguza hata ule mzigo wa serikali katika kufadhili ufanyikaji wa sensa.
Kwa kuhitimisha mazungumzo haya, sensa tano tayari zimeshafanyika ikiwa ya kwanza ni mwaka 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012 na hivi sasa tunaelekea hii ya 2022. Pengine hii ya 2022 itakuwa na tofauti gani na sensa ambazo zimetangulia?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, swali lako ni la msingi. Sensa ya 2022 ni aina yake kwa sababu kwanza ni zoezi ambalo linajumuisha mazoezi makubwa matatu ya kitaifa. Tutafanya sensa ya watu na makazi, lakini kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kufanya sensa ya majengo. Mbali na ile component ya makazi iliyoko kwenye traditional census, kuna sensa ya majengo ambapo tutakusanya taarifa za majengo yote yaliyoko nchini, lakini pia tutakusanya taarifa za anwani za makazi. Sasa hivi kuna zoezi kubwa la anwani za makazi linaendelea. Wakati wa zoezi la sensa, tukishafanya ile sensa ya watu na makazi, tutafanya na sensa ya majengo na tutafanya sensa ya anwani za makazi kuthibitisha kama verification ya lile zoezi ambalo linaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tutakuwa na takwimu za msingi sana kipindi hiki ikilinganishwa na sensa zile zilizopita. Lakini pia sensa hii inatumia teknolojia ya kisasa. Sensa hii itakwenda kufanyika kwa kutumia vishikwambi. Hatutakwenda kwenye kaya na makaratasi tena kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi tumeandaa maswali yetu. Yale maswali tumeyaweka kwenye mfumo ambao utawekwa kwenye vishikwambi ambayo ni kama hiyo ya kwako ndugu mtangazaji.
ambao ni kama hivi,
Kwa hiyo karani wa sensa atafika kwenye kaya akiwa na kitambulisho chake, lakini pia akiwa na kile kishikwambi. Kwa hiyo maswali yale atakuwa anayamuuliza mkuu wa kaya yatakuwa yanaingia moja kwa moja kwenye kishikwambi na moja kwa moja kwenye seva zetu ambazo tutakuwa tunazo Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar. Na kwa maana hiyo sasa itarahisisha hata ule uchakataji, ule muda wa uchakataji wa zile taarifa, na pia ubora wake unaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wakati tunaandaa ule mfumo wa kompyuta tayari zile human errors zote tunakuwa tumeshazi control. Kwa hiyo takwimu zitakuwa bora sana, tutazipata kwa wakati zaidi, na tutaweza pia kusave zile fedha ambazo tulikuwa tunatumia sasa kwa ajili ya kufanya scanning au kwa ajili ya kufanya data entry. Kwa hiyo unaona kwamba takwimu sasa tunafanya mapinduzi ya namna tunavyokusanya takwimu zetu ili kuboresha.